Baada ya kufika kwa yule mzee nikamkuta tena kama kawaida. Baada ya kumkuta akaniambia, umefika kijana, muda uliofika kidogo umechelewa, itakuwa fika kwenye saa 3 hapa na wageni wengine wamekuja. Kwa hiyo unaweza ukanisubiri hapo nje hata kama ndani ya saa zima hivi, kama sio saa zima hata lisaa moja na nusu. Nikamwambia mna shida mzee, basi wewe usijali, mimi nitakusubiri tu, niko tayari. Kweli ikabidi nifike nitulie pale nje nimsubiri. Baada ya kumsubiri ni kweli nikawa nimesubiri, nikakuta hata lisaa lenyewe lile likawa halijaisha. Baada ya hapo kweli akatoka mwenyewe akaniita. Nikamwambia kijana, naona leo ndio siku rasmi ya kazi yako. Karibu tena kwa mara nyingine, ingia. Kweli nikamshukuru nikaingia. Baada ya kuingia
Yaani hicho uliingia kwenye hiyo nyumba ambayo anakaa huyo mzee, sio?
ila yeye ametenga chumba chake ambacho anafanyia
Aha, hiyo kazi.
hiyo kazi yake.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi tuingie mle ndani. Baada ya kuingia kwenye kile chumba akasema hapa kuna mawili, ukapokelewa aidha usikubaliwe, lakini kama nyota yako iko salama nafikiri utakubaliwa. Kama nyota yako ina tatizo haitakubaliwa, itabidi mpaka turudie tena kuisafisha. Kweli ikabidi akaambia inabidi tuanze sala. Akaambia kuna tutawasha ubani, tutawasha naudi, tutawasha mishumaa minne kila kona. Akaniambia tukishawasha hivyo vitu tutaingia katika kuomba, na we mwenyewe utaomba kile unachotaka. Ila cha kustaajabu aliniambia nitoe nguo zote. Kidogo hiyo hofu iliingia. Ilivyoingia hiyo hofu nikaanza kuwaza, nimeambiwa nitoe hizi nguo zote, maombi gani haya tena? Lakini akaniambia kanuni, unapokuja kwenye kichumba mizimu ili kupokee lazima ufate masharti, kanuni lazima uwe huna nguo.
Ina maana uwe uchi wa mnyama kabisa.
Lakini nikaona hapana, hamna shida, kwa kuwa nimekuja nikiwa na shida, hacha nitekeleze vigezo hivi. Kweli ikabidi nitekeleze vigezo kweli, nikatoa nguo, mishumaa ikawa imewashwa, udi ukawa umewashwa nini, akaingia kwenye maombi. Akaambia na wewe ombaga vyote ambavyo unachokitaka katika haya maisha. Omba yote, mikosi kama unayo itoke. Omba lolote lile. Kweli pale ikabidi kweli na mimi nianze kuomba, naye awaga naomba anavyojua. Kwa kila mtu akawa anaomba yeye anavyojua. Kweli katika maombi kweli tuliomba ndani ya kama nusu saa nzima hivi. Baada ya kuomba kama nusu saa nzima, kiukweli vile vitu vyote vilizima vyote kwa pamoja. Baada ya kuzima vile
Yaani ile mshumaa, ule udi na ubani vyote vikazima kwa wakati mmoja.
vyote vikazima kwa wakati mmoja. Ila cha kushangaza moshi ambao ulitoka mle ulikuwa ni mkubwa sana, hata ambao hata mimi yule mzee nilishindwa kumuona.
Ah, okay.
Baada ya hapo nikasikia tu sauti yake akiwa ananiambia, akaniambia, Baraka, kijana Baraka, nafikiri maombi yako yameshakubaliwa. Unaonekana ulikuwa huna mikosi yoyote, wala hata ulikuwa huna tatizo lolote katika haya maombi yetu. Ni jambo la kushukuru sana, umepokelewa bila vipingamizi. Kweli pale nikamwambia na mimi nikabidi nimpe mkono mzee, nashukuru. Akaniambia sasa hapa bado kuna baadhi ya vigezo, ila nafikiri ni vidogo sana. Ukishapokelewa kuna baadhi ya vigezo ambavyo utapewa. Kweli pale ikabidi aniletee ambacho kilikuwa ni kitabu kikubwa sana. Kile kitabu akawa ameleta, akaambia andika mwenyewe kwa mkono wako jina lako, weka na sahihi yako. Kweli pale nikawa nimeandika jina langu, nikaweka sahihi yangu. Baada ya kuweka pale sahihi nini, akaniambia sasa kuna namba ambayo tunawatumia makao makuu, watakutumia hiyo namba yako. Kweli baada ya kuniambia hiyo namba utatumia makao makuu, ikabidi niulize mzee, makao makuu ni wapi tena, wakati mimi nikajua ni wewe mwenyewe. Akaniambia kuna sehemu ndio kama nilivyokuambia, sisi huwa tumewekwa kila mkoa kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa kila mkoa ukienda kuna watu kama mimi unawakuta. Kwa hapa tunapiga makao makuu, kuna namba utakao kutumia kama hiyo namba ya usajili kama imeshasajiliwa kwetu. Kweli pale akachukua simu yake kweli akawa amepiga makao makuu, akawa ameongea pale makao makuu kama bana, huyu jamaa ameshapokelewa hapa, ni Baraka bin fulani. Kwa hiyo tunachoomba mtupostie namba yake. Kweli pale kuna namba ambayo ikatumwa kwenye simu yake. Ile namba Ilikuwa ni 696, 699. Kweli ilivyotumwa ile namba pale, akaniambia hii ndo namba yako kama mwanachama tayari. Umeshaingia mpaka hivi saizi tuko pamoja. Ila bado hatuchoki tena. Kuna baadhi ya vigezo vingine tena itatakiwa navyo vifanye kama mwanachama. Kweli alipokuwa ameniambia vile vigezo kuwa nivifanye, nikamwambia niko tayari. Akaniambia na yeye na hivi vigezo huwa vipingiki ukishasajiliwa. Kweli baada ya pale akaambia kuna hiki kisu nilichokwambia mununue na chenyewe kina kazi yake. Na, nimekumbuka na karai nayo tuagiza karai ambayo ilikuwa ni ya silver. Na yenyewe tulinunulia huko Kosido tunavyonunua hivyo vitu. Kama na ukubwa ilikuwa kama karai ya chips hivi. Ila yenyewe ilikuwa ya silver. Baada ya hapo kawa ameweka ile pale karai. Baada ya kuiweka ile pale karai akaambia nakuja. Alivyoniambia nakuja, nikakuta amekuja na kisu kikiwa kimefungwa kitambaa chekundu. Na kisu ni kile kile nilichokinunua mimi mwenyewe Sido. Kile kisu kikiwa kimefungwa kitambaa chekundu. Baada ya kufungwa kile kisu kitambaa chekundu, akaniambia ngoja nichukue na hii karai tena, shika hiki kisu nakuja. Akaingia kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa ni kidogo dogo tu kile chumba. Baada ya kuingia akatoka na ile karai imebaki kidogo sana kujaa damu mpaka juu. Ina damu lakini sio sana. Ni damu ambayo ilikuwa kidogo. Imebaki kidogo sana kujaa. Ile imefika level ya juu ya karai. Kweli baada ya kufika kwenye ile karai akaniletea na kiti ambacho kilikuwa ni kama kigoda hivi kidogo tu. Akaniambia kalia kwa hapa. Akaniambia sasa hapa kuna kitu utaanza kuangalia kwenye hii karai macho. Usiangalie pembeni wala usiangalie sehemu nyingine, macho yako yote yatizame ndani ya hii karai ya damu. Utakachokiona ndani ya karai ya damu, choma kisu. Kiukweli ikabidi nitekeleze kama alivyoniambia. Ni kweli pale nikatoa macho kama alivyoniambia nisiangalie baadhi ya sehemu. Kweli nikaangalia kwa makini zaidi. Baada ya kuangalia kwa makini zaidi, wala nilikuwa sitaki hata kuangalia pembeni huku wala huku wala wapi, zaidi ya pale pale kwenye karai. Nikaangalia ambayo ilikuwa ni kama ndani ya dakika, kama sikosei, kwenye dakika 50 hivi au dakika 45. Kweli baada ya kutizama tizama pale ndani ya karai, niliangalia kwa muda mrefu sana, nikakuta ni kitu ambacho kinacheza, yani ni mfano kama wa yai hivi, ila kinacheza ndani ya damu, ile damu inakuwa kama inazunguka, ila kitu kinajitokeza kama yai fulani hivi ambalo limepasuliwa la ndani, hii ni ya yai. Baada ya hapo kweli nikawa nimeendelea kuangalia kwa makini zaidi, nikaangalia nikaangalia, nikakuta baada ya hapo kitu kilichotokeza, akaambia utakachokiona hapo wewe naomba piga choma kisu ndani ya damu. Kweli pale nilichokuja kukiona nikakuta nakuja kumuona ni mtoto wangu. Ni kweli kile kitendo nikawa nimeshtuka. Baada ya kushtuka sikuchoma. Kweli akaniambia choma, huyu ndo anayekufanya wewe usifanikiwe, na huyu ndo aliyeshika riziki yako wewe, na huyu ndo ameshika nyota yako,
Yaani mtoto wako ndo amefanya yaani ndo anayekuzuia wewe usifanikiwe.
nisifanikiwe. Na mimi nikamuuliza, ina maana huyu mtoto ananizuia nini? Na huyu ndo anayenifanya huwa mimi hata familia yangu tuko wachache, na hawa ndo wanaonifanya mimi nihangaike nije sehemu kama hii ili nitafute maslahi. Akaniambia sasa, bila huyu huwezi ukafanikiwa, huyu ndo ameshika nyota yako.